Mambo zenu, mambo vipi? Karibuni tena katika segment nyingine, katika program yetu nyingine. Basi leo nataka tuongelee spice moja hapo ambayo ni very very important katika maisha yetu. Na hiyo spice ni very common especially Tanzania. Ni kiungo kimoja hapo tunakitumia katika mambo mengi, tunatumia katika chai, tunatumia katika vitu vingi sana. Lakini leo nataka nije nikueleze umuhimu wa hicho kiungo ambacho unaweza ukakitumia kama dawa. Watu wengi tunajua viungo ni viungo tu, lakini viungo tunaweza tukavitumia kama dawa. Basi leo nataka kuja kuongelea umuhimu wa karafuu. Umuhimu wa karafuu kwa Kiingereza inaitwa cloves. Karafuu ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Karafuu spice ambayo ukiitumia vizuri inaweza kufanya mambo mengi ya ajabu. Basi katika hii programu yangu leo, katika video yangu nimesema, nimejaribu kuita maajabu ya karafuu au tuseme miujiza ya karafuu, kwamba unaweza ukatumia karafuu katika kufanya mambo mengi. Kwa hiyo karafuu ina properties, ina vitu vifuatavyo: antifungal, manake inaweza kutibu vitu vyovyote vile ambavyo ni fungus related things. Ni antibacteria karafuu. Kwa hiyo karafuu inaweza kutibu bacteria infection mbalimbali. Lakini karafuu pia ni antiseptic, manake ina fight wadudu wadudu au tuseme. Kwa hiyo jinsi gani unaweza ukaitumia karafuu? Karafuu mbali na kuwa kama kiungo au kama spice, pia unaweza ikakusaidia katika mambo mengi sana. Karafuu ukitumia kwa kunywa, ukiichemsha nayo karafuu hapa. Hivi ni viungo vya karafuu, ni spice za karafuu nimenunua huku. Kwa hiyo karafuu ukiichemsha na ukainywa inafanya kazi kama antibacteria yoyote, isipokuwa hii inakuwa ni natural, haina chemicals. Kwa hiyo karafuu yenyewe ni antibacteria ya asili. Kwa hiyo kama una matatizo yoyote, una infection, una bacteria mbalimbali, una infection yoyote tuseme, basi unaweza ukatumia karafuu katika kujiponya. Unachemsha kwenye maji, unaweza ukaifanya kama chai, ukatia na asali, ukanywa. Tumia kwa siku 3, itakusaidia. Kwa hiyo karafuu pia inasaidia kuleta afya katika ngozi, kwa sababu kama tunavyojua matatizo mengi ya ngozi yanatokea ndani. Mara nyingi huwa hatuelewi, huwa tunatibu ngozi kwa nje. Kwa mfano mtu ana chunusi, basi yeye anatibu kwa nje, anapaka manani. Alafu wakati mwingine unaweza ukakuta hupati matokeo ambayo yani huponi, lakini kumbe wakati mwingine huwa ni tatizo limeanzia ndani. Kwa hiyo kwa kunywa karafuu unaweza ukaichemsha vipande vidogo, yani vipunje vichache, ukavichemsha asubuhi kama chai, ukatia na asali, ukainywa, basi ile inaenda kusafisha ndani, kwa sababu yenyewe ina properties za antifungal, antibacteria, antiseptic, antimicrobial. Kwa hiyo kazi yake kubwa yenyewe ni kwenda kuponyesha ndani. Kwa hiyo ina maana kama kuna infection zozote zimeanzia ndani, ukinywa karafuu basi unapona. Kazi yake kubwa ni kama antibacteria. Ni kama vile ambavyo unakunywa antibacteria. Kwa mfano unakuwa na majipu, unakuwa na infection zozote katika mwili, katika ngozi, ukichemsha hii na kunywa ndani ya siku 3 unaweza ukawa una matokeo mazuri. Pia karafuu unaweza ukaitumia kwanza karafuu watu wengi wanatumika katika kutuliza meno, inatuliza infection ya jino, tooth pain. Kwa hiyo sasa wengi wanatumia mafuta ya karafuu kutia katika jino ambalo linauma, na wengi wanaona kabisa kuna matokeo mazuri sana. Ni kweli.
Kwa hiyo njia nyingine sasa ya kuzuia ili meno mengine yasiweze kupata infection, yasishambuliwe na wadudu, unaweza ukachemsha kama nilivyosema, chemsha vipande vyako, chemsha vipunje vya karafuu, hakikisha imekolea vizuri. Ukipiga mswaki unasukutua na yale maji unatema. Na hasa hii inasaidia wale wenye matatizo ya fizi, kwa sababu kuna watu wana matatizo ya fizi, zinatoa damu, fizi zinakuwa na infection na bakteria. Basi nakushauri tumia karafuu, chemsha karafuu, sukutua na yale maji yake, tema, sukutua, tema, sukutua, tema. Ndani ya siku chache utakuwa tayari kuona matokeo chanya kabisa. Basi karafuu pia unaweza ukaitumia kama air fresher. Karafuu unaweza ukaitumia kama air fresher kwa maana kwamba inaleta hewa nzuri na manukato ndani ya nyumba, inaleta kunukia. Kwa mfano unataka nyumba yako inukie na hutaki kutumia chemicals, basi unaweza ukachemsha karafuu, weka kwenye chupa yako ambayo ni spray bottle, alafu una spray ndani, basi ndani utabakia na harufu nzuri kabisa. Lakini karafuu inasaidia katika kufukuza wadudu kama nzi. Unajua kwetu kuna shida ya nzi. Kama mnavyojua Afrika nzi ni wengi na ni kulingana na hali ya hewa, kwa hiyo sio tatizo. Kwa hiyo kama wewe unahangaika na nzi wengi wanaingia ndani, au una sehemu ya biashara labda ya chakula na nzi ni wengi wanasumbua wateja, kwa hiyo utakachofanya wewe ni kuchukua kama nilivyosema, chemsha karafuu ikolee kabisa kwenye yale maji, toa zile karafuu, chukua yale maji ambayo umeshachemshia, weka kwenye spray bottle, kwenye chupa ya kuspray, and then spray katika eneo lako, kama ni jikoni spray, kama ni sehemu ya biashara spray. Nzi hatang'aa kwa sababu nzi wanachukia harufu ya karafuu. Kwa hiyo nzi utakuwa tayari umeweza kucontrol nzi, hawatakuwepo. Kwa hiyo karafuu pia inatibu mafua. Kama una shida ya mafua, kama una shida ya hujisikii vizuri vizuri, chemsha karafuu kama chai, tia asali, kunywa, utapata matokeo mazuri kabisa. Wale ambao nimesema wana matatizo ya fizi, kuna watu wana matatizo ya fizi, fizi zinatoa damu, fizi zinatoa mpaka zinakuwa na infection, wameshaenda kwa dentist imeshindikana, basi dawa nzuri ni karafuu. Kama nilivyosema, chemsha karafuu, chukua yale maji ya karafuu, sukutua, sukutua kwenye mdomo, basi ndani ya siku chache utaona matokeo mazuri kabisa. Pia karafuu ina boost immune kama ambavyo kawaida inaleta kuboost immune ni kinga za mwili, inaimarisha kinga za mwili. Kwa hiyo ukiwa unapendelea kutumia karafuu kwa kunywa, kuchemsha kama chai na kunywa mara kadhaa, utaona kabisa utakuwa na immune nzuri. Kwa maana gani? Immune kwa maana hutanyemelewa na magonjwa, kwa mfano mafua kama nilivyosema, inaondoa mafua. Infection, inatibu infection, ni antibacteria, kwa hiyo hutakuwa na infection za hapa na pale. Kwa hiyo hutakuwa na fungus kwa sababu yenyewe ni antifungal pia. Fungus za hapa na pale, wale wenye kusumbuliwa na fungus na vitu gani na vitu kama hivyo, hivyo vitu havitakuwepo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, karafuu ina boost immunity, inaongeza, inastawisha immune ni jamani? Immune ni kinga za mwili. Kwa hiyo ina boost zile kinga za mwili zinakuwa imara. Kwa hiyo pia kazi moja hapo nyingine ya karafuu ni ina inflammatory properties, maana inapunguza maumivu mbalimbali. Kama wewe una maumivu ya viungo, una maumivu ya miguu, una maumivu hapa na pale, basi tumia karafuu, chemsha asubuhi, fanya kama chai. Hata kama sio nyingi, basi tumbukiza punje kadhaa kwenye chai yako, kunywa, tia na asali, basi utaona unaendelea kuwa vizuri. Karafuu ni aina ya spice ambayo tumeizoea kuitumia katika chakula, lakini karafuu ina medicinal properties, ina Inatibu karafuu mbali na kuwa ni spice, pia karafuu inaweza ikatumika kama herb. So guys, tumemaliza. Karafuu usiichukulie poa. Asanteni, naomba muendelee kusubscribe, muendelee kulike na kulike. Video nyingi zaidi zitakuja. Usi overuse, usitumie kupita kiasi, usinywe kali sana. Weka vipande vichache vichache, ni very strong. Ina kawaida ya kuua wadudu, antibacteria. Kwa hiyo ina maana ukiendelea kutumia ambayo ni very strong, inaweza ikaua na wadudu wazuri. Hilo ni somo jingine. Katika mwili tuna wadudu wabaya na wadudu wazuri. Kwa hiyo tunawahitaji wale wadudu wazuri ili waweze kutulinda, kulinda system. Kwa hiyo ina maana kama ulikuwa una infection ya ngozi ya nini au sehemu yote unataka kuitibu, kunywa kama siku 3 au I don't know, unaweza ukaamua hata siku 7 vyovyote. Lakini baada ya hapo punguza dozi ya karafuu, endelea kidogo au usinywe kabisa, kunywa tu labda mara chache kwa wiki, kwa sababu ni very strong. Kwa hiyo usije uka overdose hata kama ni natural but it's still very strong. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, asante, nawapenda sana, endelea kusubscribe. Basi asanteni na kwaheri.